Hongereni kwa mkutano mkuu.
Kwa kweli mkutano mkuu mzuri umeenda vizuri na tumempokea makamu wetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa mikono miwili, kwa sababu tumepokea makamu ambaye tunamfahamu, ni mzoefu, ni mkongwe katika siasa, lakini pia ni mkongwe katika hata shughuli za kitendaji. Kwa hiyo anaifahamu vema nchi yetu ya Tanzania. Mmekuwa mkimuona katika midahalo mbalimbali hata kuelezea historia ya nchi yetu. Kwa hiyo tumepata makamu ambaye ni mtu sahihi, kwa sababu ana uelewa mkubwa wa masuala ya nchi yetu, lakini ana uelewa mkubwa wa masuala ya siasa.
Pengine tutazame umuhimu wa mkutano huu kwenu nyinyi kama wajumbe, na inaonekana kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wamependekezwa lakini mkawakata vichwa. Wajumbe sio watu wazuri.
Kwanza niseme mapendekezo yanatokana na vikao Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi na Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wakati mwingine hayo kama yalikuwa yanasemwa ni watu ambao wanakuwa na haraka, wanapenda kuharakisha mambo, kwa sababu kiutaratibu muda wa kutangaza jina la mgombea ilikuwa ni leo. Kwa hiyo kama watu walikuwa wanatembea na majina yao kichwani, sasa ni wao wenyewe. Unajua wapiga ramli wako wengi sana, kwa hiyo watu wanapenda kupiga ramli. Ndio.
Sasa tuzungumzie labda kwa upande wako katika jimbo la Kasulu. Tumeona mwenyekiti, makamu mwenyekiti amezungumza kutekeleza 4R za mwalimu za mwenyekiti wake. Nyinyi mmejipangeje kama Chama cha Mapinduzi, na tunajua kabisa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu?
Sisi jimbo la Kasulu mjini tumejipanga vizuri. Kwanza katika utekelezaji wa zile 4R ambazo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi imekuwa ndio falsafa yake, ambayo kwa hakika unaona imeleta utulivu katika siasa, imeleta maridhiano na imeendelea kuweka kuleta umoja, pamoja na kwamba tuna kila chama kinalenga kushika dola, lakini mwisho wa siku pia tunaangalia taifa letu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amekuja na 4R kwa maana ya kwamba tunafanya siasa, lakini mwisho wa siku sisi kama wa Tanzania ni kitu kimoja, pamoja na kwamba tuna itikadi tofauti. Kwa hiyo kama sisi kama Kasulu tumejipanga vizuri, na kwa kweli kupitia hizo hizo 4R tutahakikisha kwamba tunashinda kwa kishindo, yani na siasa zetu ni siasa safi, kwa sababu mambo yaliyofanyika yani yako mengi. Kwa hiyo ni kazi tu ya kuelezea vitu ambavyo vimefanyika. Ukienda kwenye miradi ya maji unaona kabisa kama jimbo la Kasulu lilikuwa na changamoto kubwa za maji, tunaendelea kutekeleza miradi, ipo iliyokamilika na ipo mingine ambayo itaendelea kukamilika kabla hata uchaguzi, tutakuwa tumefika asilimia kubwa ya upatikanaji wa maji. Lakini ukienda kwenye afya, ukienda kwenye elimu, kwa kweli Mheshimiwa Rais ametufanyia mambo makubwa. Tumeendelea kuboresha huduma za afya, tumeendelea kuboresha huduma za elimu, lakini pia miradi ya kitaifa ambayo na sisi kama Kasulu ni wanufaika. Swala la umeme lilikuwa ni changamoto. Ukamilikaji wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere umetusaidia na sisi Kigoma kuingia katika gridi ya taifa. Umeendelea kupunguza changamoto ya upatikanaji wa umeme. Swala la uanzishaji wa viwanda katika mkoa wa Kigoma kwa kweli lilikuwa ni gumu, kwa sababu umeme ulikuwa hauna uhakika, unakatika katika. Kwa hiyo sasa hivi wako wanakamilisha ujenzi wa kituo cha kupoza umeme pale Kidahwe, lakini pia makamu wa rais alikuja akazindua mradi mkubwa wa Malagarasi wa kufua umeme. Kwa hiyo yote haya yanakuwa yanasaidia katika hata kukuza uchumi na hata wafanyabiashara ndogo ndogo. Ukiangalia kama watu ambao wana saluni, wanauza vinywaji, juisi, au hata wanauza mboga, samaki, kwa sababu sisi kwetu utajiri wetu ni samaki. Mtu anahitaji kama biashara ya kuisha awe na mahali pa kuhifadhi. Kama umeme wa uhakika inakuwa sio uhakika, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tuna mambo mengi, lakini ukirudi pia katika swala la barabara, TARURA bajeti yake imeongezeka maradufu. Kwa hiyo tumeimarisha barabara hata zile za ndani ambazo tangu tumepata uhuru zilikuwa hazijapasuliwa, tumeweza kuzipasua. Kwa hiyo kiukweli sisi sijui niseme nini, tumeshamfunikia Mama Samia kura zake, yani tunasubiri tu kuja kuzitoa, na sijui kama hata watachukua fomu, kwa sababu kazi aliyofanya mama ni kubwa sana, na hata wakichukua, lakini sisi tunaamini kazi kubwa iliyofanyika, wananchi wanaiona na wanashukuru. Ushindi kwetu Chama cha Mapinduzi 2025 ni lazima.
Unawaambiaje upande wa pili sasa ambao tumeona kuna mfarakano kwa kishindo hiki? Umezungumza mengi sana ambayo ameyafanya Mama Samia kwa wakati wake huo.
Wajifunze kutoka kwetu jinsi ambavyo chama chetu kinaendesha mambo yake kiutulivu, kistaarabu sana. Lakini pia tunaambia tu kwamba wajiandae, maanake tunaposema ule wimbo wetu tumejipanga, basi mwaka huu tumejipanga zaidi. Kwanza mtu akiangalia tu hata taswira ya mkutano mkuu ulivyofanyika, yani kuanzia mabango, unajua, yani kitu anasema unakiona tu ile maandalizi yake, lakini hata ndani mle tulipokuwa ukumbini nadhani wanaona jinsi ambavyo sisi tunaendesha mambo yetu. Kwa hiyo sisi tunaambia tu wajipange, lakini kwa kweli sisi 2025 tutawabwaga kwa mbali sana.
Ujumbe wako kwa wana KIGOMA-KASULU mjini, kwa ambao wanakutazama na kusikiliza wakati huu?
Mimi ujumbe wangu kwa wanakasulu, kwanza na mimi naomba waendelee kuniunga mkono kwa sababu na mimi nitasimama na Mama Samia, mama akiwa anagombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na mimi pia nitarudi kwao kuwaomba waniunge mkono. Wito wangu kwanza kwenye upande wa rais, tufanye kuhakikisha kwamba tunampa kura za heshima, kwa sababu katika historia ya nchi yetu tunaenda kuandika historia kwa mara ya kwanza kuwa na mgombea wa kike katika nafasi ya urais, kwamba mwanamke kwa mara ya kwanza ndio atakuwa kwenye ballot paper kama mgombea wa urais. Kwa hiyo lazima na tunaenda kumweka kwenye ballot paper baada ya kuwa ameshatuongoza kwa miaka 4. Tumeona uongozi wake ulivyotukuka, tumeona utulivu wake katika uongozi, tumeona hata zile jinsi ambavyo 4R zimeleta maendeleo na utulivu katika taifa letu. Kwa hiyo wito wangu kwa wanakasulu, Mama Samia anatudai pakubwa, tukamlipe kwa kumpa kura za kishindo. Lakini pia wito wangu tuendelee kukipenda Chama cha Mapinduzi na kuendelea kama ambavyo umetoa takwimu watu wanajiunga kwa wingi, basi kama kuna ambao wanakasulu wamebaki, Chama cha Mapinduzi ni chama chao, kwa sababu ndio chama ambacho kitawaletea maendeleo.